Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Yaqulu jalla wa ala: faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ndugu zangu katika iman, popote mlipo, tunawapa maamkizi ya ahlul janna ya assalamu alaikum wa rahmatullah. Tuko katika suratu Zalzala. Suratu Zalzala ni sura ambayo iko katika juzuu amma. Quran ina juzuu 30. Ukianza na suratul Baqara, halafu suratul Nisa na waendelea mpaka sura ya mwisho ni suratul Nas. Suratul Baqara, Ali Imran, An-Nisa na waendelea, inakwenda mpaka sura ya mwisho katika inakuja suratul Nisa, suratul Nas. Juzuu ni 30. Juzuu ya mwisho ni juzuu ya surat Amma. Sasa suratu Zalzala ambayo idha zulzilatil ardhu zilzalaha iko katika juzuu Amma. Tuko katika aya ya 7 ya suratu Zalzala. Mwenyezi Mungu yuwasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, basi atakayetenda kheri uzito wa chembe, mithqala dharra, yara, ataiona. Basi anayetenda chembe ya wema atauona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, basi anayefanya wema hata wa kiasi cha uzito wa mdudu chungu ataona jaza yake. Angalia udogo wa hili jema, litakavyokuwa dogo jema ambalo utalitenda utakwenda liona siku hiyo utakaposimama. Umepewa kitabu chako, unaambiwa iqra kitabak, soma kitabu chako. Kawaida ya maumbile ya mwanadamu, anapenda siku zote anapofanya jema lionekane, hapendi anapofanya joovu, baya, maasi aonekane. Sasa siku ya Kiyama, siku ya malipo, yaumul hisab, utakapopewa kitabu chako kwa yamin, fa amma man utiya kitabahu biyaminih fayaqul haum iqra'u kitabia, anaambia watu someni, someni kitabu chako. Kwa nini? Kuna mema, kuna mambo ya kufurahisha, mambo yenye anasa, mambo ambayo sababu baada ya rahma ya Mwenyezi Mungu imekuwa ni sababu ya yeye kuingia aljanna. Hivyo Mwenyezi Mungu asema katika aya 7, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, basi atakayetenda kheri uzito wa chembe ataiona. Basi anaifanya wema hata wa kiasi cha uzito wa mdudu chungu ataona jaza yake. Basi anaitenda chema ya wema atauona. La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau kabisa jema lolote, usidharau kabisa jema lolote hata ukaliona dogo. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama kuwa unapomuona ndugu yako Muislamu, onana naye kwa sura za bashasha, sura za furaha, mwache ahisi kuwa wewe ni yeye na yeye wewe.
La taktamilu suhba hatta taqula li akhika ya ana. Ile suhba, urafiki wewe na ndugu yako Muislamu haukamiliki mpaka umwambie ndugu yako ya ana, wewe mimi. Na unaanza kwa assalamu alaikum ama assalamu alaikum wa rahmatullah. Basi atakayetenda chembe ya wema utauona. Atakayefanya wema hata wa kiasi cha uzito wa mdudu chungu ataona jaza yake. Ndugu yangu, jua kitu kimoja, kila ukifanya kheri hapa duniani, hata ikawa ni ndogo kiasi gani, siku ya Kiyama utakwenda iona hiyo kheri. Na halikadhalik Mwenyezi Mungu asema, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, na atakayetenda chembe ya uovu atauona, na atakayetenda shari uzito wa chembe atauona, ataiona. Lakini sisi twataka kusisitizana katika kila mazuri, twataka tuamrishane mema, tukatezane maovu. Sasa twaanza kwa mema. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama aseme, atende mambo yafuatayo. Aseme kheri, aseme mambo ya kheri au anyamaze. Falyakul khairan, aseme jambo la kheri, au liyasmut, au anyamaze. Na anayemwamini Allah na siku ya Kiyama, siku ya mwisho, falyukrim jarahu, awe mkarimu kwa jirani yake. Na anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama amkirimu mgeni wake. Tuliwahi kusema khairat, khairat, hata ikawa chembe vipi, bal hata ikawa kheri hiyo, jema hilo ambalo wewe wataka kulitenda likawa litachukua akali ya dakika. Sasa haraka haraka tunataka kukumbushana, ingawaje tuliwahi kulizungumza katika darsa zetu zilizopita. Katika dakika moja, ndugu yangu, unapokuwa wewe watembea, tukua dakika moja tu. Katika dakika moja, ndugu yangu Muislamu, waweza kuonana na ndugu wangapi huku ukitembea? Toa salamu ndugu yangu, onyesha bashasha, furahika ukiwaona ndugu zako. Bal almusafaha ipo. Ukionana na ndugu yako waweza kuwa mkuana kwa kumpa mkono wako. Haiwezekani ndugu yangu, jizoezeshe kutoa salamu. Katika dakika moja waweza kusoma Suratul Fatiha ndugu yangu. Katika dakika moja waweza kuleta adhkar, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allah. Katika dakika moja waweza kumsalia Rasulullah ndugu yangu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ile kwa ufupisho wa kumsalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Au kwa urefu wa kumsalia Mtume kwa salatu al-Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Katika dakika moja weza kuinua simu shekhe. Siku hizi kuna njia ya hizo WhatsApp, weweza kumtumia ndugu zako. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان رمضان.